يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumeyatanguliza haya ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote timilifu. Twamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na maswahaba alkiram na wote watakaokuwafuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Haifichiki kwamba miongoni mwa neema kubwa anazotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema ya kufikiwa na kuuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni moja katika neema kubwa, neema ambayo haifai kwa mwanadamu licha Muislamu kuifumbia macho neema hii na kuiona kwamba ni jambo tu la kawaida, kwamba Ramadhani uingia ikatoka likawa ni jambo la kawaida. Lakini hii ni moja katika neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Allah Subhanahu atakwenda kutuuliza juu ya neema kama hizo. Thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im. Ndugu zangu Waislamu, katika mukaddima huu twataja yanayofungamana na neema hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwezi pekee aliyofaradhisha ibada ya siyam. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba mmefaradhishiwa nyinyi funga kama ilivyofaradhishwa funga kwa umma zilizokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi mupate kuwa wacha Mungu. Ndugu yangu Muislam, hapa ni mahala pa kuzingatia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufaradhishie funga ya mwezi huu mmoja wa Ramadhan, kisha tupate sisi kuwa ni wacha Mungu. Ndugu yangu Muislamu, yafaa tutanabahi na kutafakari ya kwamba kwenye ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii funga ya huu mwezi mmoja, endapo Muislamu atakwenda kuufunga mwezi huu kama inavyotakiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyofunga na kufunza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi uchamungu utapatikana, uchamungu ambao utamsaidia Muislamu kuishi nao akiwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kushikwa na kupatwa na Ramadhani nyingine. Jambo hili lilipokuwa halipatikani katika maisha yetu, ya kwamba Ramadhani inapomalizika watu urudi vile vile yale ambayo walikuwa wameyagura na kuyaacha ndani ya Ramadhani, ikimalizika Ramadhani watu uyaregelea, na yale ambayo walikuwa watu wamegandamana nayo katika taa ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikiisha watu uyagura. Hii yote inaonesha khalal, inaonesha kasoro na aibu kwetu sisi ya kwamba siyamu ya Ramadhan tutakuwa hatujaifunga kama alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wenzetu wema waliotangulia walioifunga kama alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio twaelezwa habari zao kwamba Ramadhani pindi inapomalizika wao walikuwa wakikaa kipindi cha miezi takriban 6 wakimlilia Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie walioyafanya ndani ya Ramadhani iliyokwisha. Kwa walikuwa hawana time, hawana wakati kabisa wa kuyarudia yale walioyagura ndani ya Ramadhan, wala hawaoni dharura ya kuliacha jambo walilolidumisha na kudumu nalo ndani ya Ramadhan. Walikuwa Ramadhani inapoondoka inawaacha vile vile walivyokuwa ndani ya Ramadhani, miezi 6 wakimlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba awatakabalie walioyafanya ndani ya Ramadhani. Na wanatajwa ya kwamba miezi 6 mengine baadaye wanamlilia Mwenyezi Mungu awafikishe katika Ramadhani nyingine, kwa sababu walikuwa wanajua Ramadhani ni nini na wanaijua thamani yake ni nini. Kwa hawa watu walikuwa wakiishi na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, wakiishi na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Takriban maisha yao yalikuwa ni Ramadhani yote, maisha yao Yalikuwa jinsi walivyokuwa wameshika taa na uchamungu, yalikuwa maisha yao takriban ni Ramadhani yote. Hivi ndivyo wenzetu walivyokuwa, Ramadhani ya usiku na mchana, Ramadhani ya Ramadhani na malamtana. Hivi ndivyo wenzetu walivyokuwa, ndugu zangu Waislamu. Hii ni neema kubwa, na ndio maana wao walikuwa wakimlilia Mwenyezi Mungu awafikishe katika mwezi huu wa Ramadhani. Naam, walikuwa wanajua ni kitu gani wanachokililia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii ni moja katika neema ambazo Allah Subhanahu atakwenda kutuuliza siku miongoni mwa siku. Ndugu zangu Waislamu, mimi katika durusi zetu za siku ya Jumamosi ndani ya Ramadhani hii tutarudi tena kuangalia baadhi ya vipengele kwenye ibada yetu kuu ya swala, kwani ibada ya swala itaendelea kuzungumzwa na kuelezwa kila siku baada ya siku, kipindi baada ya kipindi, wallahi alazim, kwa sababu ya uzito wake ibada kama hii, na kwa sababu ya umuhimu wake, na kwa sababu ya thamani yake. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya swala ni ibada nzito, si ibada rahisi vile kama watu wanavyofikiria. Ibada ambayo miongoni mwa uzito wake na thamani yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwamba ndiyo ibada ya kwanza atakayohesabiwa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na thamani yake ibada kama hii ni kwamba itakapofaulu ibada hii, basi na zingine zitafata mkondo, zitakuwa ni zenye kufaulu. Na ibada hii itakapokuwa imefeli, ibada ya sala itakapokuwa na kasoro, naam, basi ndivyo ibada zingine zitakavyokwenda kufeli na kuwa na kasoro kasoro nyingi kama vile ilivyokuwa swala. Ndugu yangu Muislamu, takriban twaweza kueleza sisi kuhusiana na ibada ya swala ya kwamba swala kadiri mtu atakavyokuiswali vizuri ndivyo atakavyokufanya ibada nyingine yoyote vizuri. Ikiwa mtu ataiswali swala yake vibaya, basi ndivyo vile vile ambavyo ibada zake zingine zote atazifanya vibaya. Ndugu yangu Muislamu, ukiswali swala yako vizuri na funga yako pia utaifunga vizuri, Ramadhani yako itakuwa nzuri. Ukitoa zaka, sadaka, utatoa sadaka yako itakuwa nzuri. Naam, ukienda kuhiji, ukienda kufanya umra, umra yako na hija yako zitakuwa nzuri, zitakuwa mabrur. Naam. Kwa hivyo ibada yako itakuwa nzuri pindi pale ibada yako mama ya swala itakapokuwa nzuri. Ndivyo Mtume akatuambia kwamba ikifaulu swala na zingine nazo zitafata mkondo ule ule, zitakuwa ni zenye kufaulu, na ikifeli swala ikaharibika, na zingine pia zitafata mkondo huo huo wa kuharibika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kwa maana hii ndio tumeona kwamba ipo dharura ya hii swala kuzungumzwa kila wakati na kuweza kukumbushwa kila wakati na watu kutanabaishana kila wakati vipengele kadha wa kadha vya ibada kama hii, ili asa swala yetu ikawa mzuri ikafanana, endapo si kwa sura zote, si kwa pande zote, na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoiswali, na akaagiza agizo likatufikia, swallu kama raaitumuni usalli, kwamba swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hivyo swala, ndugu zangu Waislamu, haitokuwa na thamani mbele ya Allah mpaka iswaliwe kama alivyoiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ya mwaka juzi ya mwaka 2019 tulikuwa na darsa hizi za swala, tukataja baadhi ya yale ambayo tuliyataja na hatutaweza kuyarudia, ila tutakumbusha na mengine ambayo yanafungamana na ibada hii kubwa ya swala. Leo insha Allahu taala tuanza katika ukumbusho wetu na hukumu na adabu za kuiendea swala au kuiendea misikiti kwa ajili ya swala. Ziko adabu na ziko nidhamu za kuiendea misikiti ili kwenda kutekeleza swala yenyewe kama alivyokuwa akifanya na kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa basi kila jambo lina nidhamu zake na adabu zake na hukumu zake, Basi kuiendea swala ni jambo muhimu sana, liwe na hukumu zake na nidhamu zake na adabu zake, kwa sababu swala, ndugu zangu Waislamu, ni muungano na mawasiliano makubwa kati ya mja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala, ndugu zangu Waislamu, ni kisimamo cha mja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kisimamo hiki kina haki zaidi kuwekewa nidhamu na kuwa na adabu maalumu. Swala, ndugu zangu, kuna mazungumzo ndani kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ipo haja kubwa, naam, mazungumzo haya kuwekewa adabu na nidhamu. Ikiwa katika mazungumzo baina ya wanadamu kwa wanadamu uwekewa nidhamu zake maalum na ikawekewa adabu zake maalum, ya kwamba ziwe ni zenye kuchungwa, na wakati mwingine hata mwenye kukosea nidhamu na adabu ya mazungumzo yale anaweza hata kutolewa kwenye kikao kile hakimfai tena. Basi swala, ndugu yangu Muislamu, ambapo ni mazungumzo kati ya mja na Mola wake, kimekuwa ni hariyun. Swala imekuwa ni bora zaidi na ina haki zaidi kuwekewa adabu na nidhamu. Wa awwal ma nadhkur, cha kwanza kabisa tutakacho kukitaja katika nidhamu za swala ni kuiendea swala kwa madhhar ambayo ni mzuri, yani kwa hali ambayo ni ya kupendeza, kwa hali ambayo ni ya kupendeza. Si swala kuikabili tu kivyovyote vile mtu alivyo, naam, kimwili wake ulivyo, kimavazi yake yalivyo, lakini swala inataka kukabiliwa kwa hali ambayo ni mzuri na hali ambayo ni ya kupendeza. Sheikh Abdallah Ibn Salih Al-Fauzan katika kitabu hiki ametaja kwamba hili la hali mzuri ya kupendeza amekusudia mambo matatu, na jambo la kwanza amekusudia mapambo ya dhahiri, amekusudia mapambo ya dhahiri. Naam, kwamba inatakiwa mtu anapotaka kuelekea kuswali basi avae mapambo yake, avae nguo mzuri, mavazi mazuri ya kupendeza. Naam, na ndivyo alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Subhanahu, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, kwamba enyi wanadamu chukueni mavazi yenu, mapambo yenu. Naam, na maana ya kuchukua si kuyabeba, lakini ni kuvaa, kwamba vaeni mapambo yenu inda kulli masjidin, kipindi cha kila msikiti. Na hapa umetajwa msikiti ikikusudiwa ibada ya sala ambayo mahala pake ni msikitini. Naam, na hii aya upande mwingine tunaiona kwamba inasisitiza kwamba swala iswaliwe katika jamaa msikitini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema khudhu zinatakum inda kulli masjidin, badala ya inda kulli salati. Naam, bala inda kulli salatin, Mwenyezi Mungu akasema inda kulli masjidin, kwamba swala inatakiwa kutekelezwa msikitini, swala ya jamaa. Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu kwamba vaeni mapambo yenu kipindi cha kila swala, wakati wa kila swala. Naam, hivi ndivyo alivyosisitiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa asitofautishe swala na swala nyingine, akawa ni mwenye kujipamba katika swalatu aljum'a, lakini swalatu al-ishai akawa si mwenye kujipamba, akizingatia kwamba huu ni usiku, hakuna shida, anaweza akenda na nguo yoyote katika swala. Naam, akajipamba kwenye swalatu dhuhuri, akaacha kujipamba katika swalatu alfajri, akaondoka na nguo zake za kulalia akahudhuria swalatu alfajr. Naam, akizingatia kwamba swala hii ni swala ambayo watu ni wachache, njiani ukipita huonekani, akawa ni mwenye kwenda na nguo zozote tu. Mwingine akaenda na hata vesti, naam, ambayo haijamfinika mwili wake vilivyo. Naam, hali ambayo mtu huyu hawezi akatoka nayo mbele ya wenzake, hawezi kwenda nayo katika hadhara na mkutano wa aina yoyote, lakini makutano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kwenda katika hali kama hii isiyopendeza. Hili ni jambo ambalo halitakiwi, ndugu yangu Muislamu, bali wallahi alazim, laiti Muislamu Angelijua kisimamo hiki cha swala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angelikuwa ni mwenye kujipamba zaidi, hasa katika swala ya Isha na salatul fajri. Angejipamba zaidi kuliko swala ambazo anaonekaniwa njiani akipita, kuliko swala ambazo hudhuri inakuwa ni kubwa katika msikiti, msikiti unajaa adhuhuri na alasiri. Naam, angejipamba zaidi katika fajr, angejipamba zaidi katika asr, angejipamba zaidi katika ishai. Ndugu yangu Muislam, naam, angalia kama salatul fajr Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwamba inna Qur'ana al-fajri kana mashhudan, kwamba salatul fajr ni yenye kushuhudiwa, yenye kuhudhuriwa, wanaihudhuria malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Naam, hii ni kwamba inahudhuriwa na malaika kwa wingi, kwa sababu swala zote zinahudhuriwa na malaika, lakini hii ameisifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni yenye kuhudhuriwa na malaika. Naam, na Mwenyezi Mungu ametaja na kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam ametaja ya kwamba salatul fajr na salatul asr wanapishana na kukutana malaika wanaosimamia wanadamu kipindi cha mchana na cha usiku, wanapishana. Naam, wanashiftiana malaika wa usiku na wale wa mchana, wale wa alfajiri, wale wa usiku wanatoka ile alfajiri, wanaondoka. Naam, wanapisha wenzao wa mchana, wanakutana katika kipindi kile. Sasa imekuwa ni yenye kuhudhuriwa swala hii, na vile vile salatul asr wanapishana, wale wa mchana walioingia fajr wanaondoka asr, na wale wa usiku walioondoka fajr wanarudi asr. Naam, kwa hiyo malaika wanahudhuria kwa wingi katika swala kama hizi. Kwa ni hali ambazo inapendeza kwa Muislamu kujipamba anapokwenda msikitini zaidi na zaidi katika vipindi hivi na katika kila swala awe ni mwenye kujipamba, ndugu zangu Waislamu. Naam. Kwa hivyo kujipamba katika swala, kule kupambiana sisi kwa sisi, hili linakuja lenyewe baadaye, linakuja lenyewe automatically. Lakini kujipamba, watu wanajipambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujipamba, watu wanajipambia ile hadhara yenyewe, hadhara tukufu, hadhara njema, jamaa katika msikiti. Naam, iwe ni yenye kupendeza, kila mmoja amependeza. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, si vyema kuhudhuria katika swala ya jamaa, kuhudhuria msikiti na mavazi ambayo hayapendezi, mavazi ambayo hayapendezi. Naam, kuna watu huhudhuria katika swala za jamaa na mavazi ambayo mtu yamemshika, yamembana. Naam, mavazi yamembana, yamemtoa sehemu zake za mwili. Naam, yamemtoa sehemu zake za mwili, kila mahala pameshika, panaonesha. Naam, hii ni hali ambayo ndugu zangu haipendezi kabisa, haipendezi kabisa. Mwingine anavaa nguo nyepesi. Naam, anavaa nguo nyepesi ambayo inaonesha rangi ya mwili wake ndani. Hili ni jambo ambalo halipendezi ndugu yangu Muislamu, kama walivyotaja wanazuoni wema. Naam, Al-Imamu Shafi'i alilitaja hilo ya kwamba halifai kabisa, na swala ya mtu si yenye kuswihi akiswali namna hiyo, ya kwamba anaswali na nguo ambazo zinaonesha ndani, hasa sehemu ambazo ni uchi, nguo inaonesha rangi ya ngozi yake, kama ni nyekundu au ni mweupe au ni mweusi, inaonesha ndani kabisa. Naam. Wakadhalika al-Imamu Nawawi amelitaja hilo akalisisitiza kwamba haifai mtu kuswali na nguo inayosifu mwili wake, inayoonesha ngozi ya mwili wake. Naam, haifai ndugu yangu Muislamu. Na kuna wengine uvaa nguo subhanallah ambazo kana kwamba ni nguo za vitoi vile, nguo za vibonzo vile vya kuchora na za katuni, ndizo watu huendea kwenye swala. Naam, mtu amevaa suruale imekaa kama kifumbu vile, kifumbu kile cha kuchujia nazi. Naam, yani imefatafata mwili wake, halafu juu huku anavaa kishati cha mtoto mchanga au kitishati cha mtoto mchanga. Akirukuu huonekana masuruali ya ndani yote yanakuwa peupe na kiuno kiko peupe. Anaswali huyu mtu. Naam, wallahi haifai kabisa kuswali katika hali kama hizi. Haifai kuendea msikiti katika hali kama hizi. Mtu atakiwa ajipambe. Kwa hiyo kwanza kujipamba kwenyewe, mavazi yake yawe ni mavazi ambayo yana halisi, yawe ni mavazi ambayo yanapendeza, yamefinika vizuri mwili wake wote, yamefinika vizuri mwili wake wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kuswali, naam, hali ya kuwa nguo yake haijafinika kwenye sehemu ya mabega yake, haijafinika kwenye sehemu ya mabega yake. Naam, al-atiq Ni sehemu iliyoko katikati ya bega na shingo, hapa katikati. Kwa Mtume amekataza mtu kuswali, naam, na nguo ambayo haijafinika sehemu hii. Naam, na sisi watu kiswali na mafanila yale mavesi huwa tunaswalia nguo kama zile, nguo ambazo mtu hazijamfinika sehemu ambazo zatakiwa zifinikwe, na haijasemwa kwamba hii sehemu ni uchi, si uchi, lakini ni katika nidhamu za swala, lazima sehemu hii ifinikwe. Naam, ingawa kuna ikhtilaf, baadhi ya wanazuoni wakasema kufinikwa ni istihbab, kwamba ni jambo linapendekezwa, na wengine wakasema ni wajib, lazima ifinikwe sehemu hii, na kwamba isipofinikwa hakuna swala. Ijapo kuna ikhtilaf, lakini twasema ikhtilafu zote za kutana ya kwamba jambo hili ni jambo matulubun shar'an, ni jambo latakiwa kisheria jambo hili. Sasa madam latakiwa kisheria, sisi ni kulitekeleza, haijalishi ni wajib wala ni mustahabu. Naam, madam latakiwa kisheria jambo hili, sisi ni kulitekeleza. Hakuna haja ya kuleta ubishi, ni wajib si wajib, ni mustahabu si mustahabu, hakuna haja ya kuleta ubishi madam latakiwa kisheria na madam ni fadhila jambo hili, twatakiwa sisi kulitekeleza pale tunapokuelekea kuzikabili swala zetu. Ndugu yangu Muislam, la pili katika mambo ambayo yanakusanywa na hii madhhar nzuri, haia nzuri, hali nzuri wakati wa kuielekea ibada ya swala msikitini ni kufinika sehemu ambazo ni sehemu za uchi. Akataja Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akataja kwamba ni kustiri na kufinika sehemu za mapaja. Naam, kufinika sehemu za mapaja. Na hii ni hali ambayo baadhi ya Waislamu wako nayo ya kwamba hawafiniki sehemu za mapaja kisawasawa inavyotakiwa. Mtu aweza kuvaa suruali ambayo imefinika tu magoti yake, wakati akirukuu akisujudu, basi suruali ile uvutika juu na sehemu ya paja lake ikawa iko nje, na akawa hajali, anaswali katika namna kama hiyo. Kwa jambo hili ni jambo ambalo si vyema, halitakiwi, na ni picha ambayo na ni hali ambayo si hali mzuri na si picha nzuri, hasa Muislamu anapoielekea na kuikabili ibada ya swala msikitini. Kwa ni kustiri nini? Ni kustiri uchi. Kwa hivyo hapa ni sawa tukikubaliana ya kwamba mapaja ni uchi, au tutatofautiana, wengine waseme kwamba mapaja sio uchi. Lakini dalili ambazo zimekuwa ni zenye nguvu katika ikhtilafu hii ni kwamba mapaja ni uchi. Mapaja ni sehemu moja katika sehemu za uchi ambao ni lazima uchi ule kustiriwa, na kwamba mwanadamu akiswali hali ya kuwa mapaja yako nje makusudi na uwezo anao, basi swala yake inakuwa ni yenye kubatilika, swala yake inakuwa haisihi. Kwa hii ndio kauli ambayo ni rajih katika dalili ya kwamba mapaja ni uchi. Kwa ndio maana Sheikh akaitaja hii sehemu kwa sababu labda na kwao pia ni kama kwetu, wako watu ambao uswali namna hiyo ya kwamba mapaja hawajali kabisa kustirika kwake. Naam, na sehemu ya tatu ni sehemu tuliyoitaja, sehemu ya kustiri al-atiq, sehemu iliyoko katikati ya bega na shingo. Hii ni sehemu ambayo wametaja wanazuoni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sehemu inatakiwa istiriwe, ni sehemu inayotakiwa kustiriwa wakati mtu anapoingia na kuikabili ibada hii ya swala, ibada hii ya swala. Naam, katika hadithi aliyoipokea Imamu Tabrani na hadithi aliyoitaja isnadi yake kwamba ni isnadi sahih, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha salla ahadukum, kwamba mmoja wenu pindi anaposwali, faliyalbas thawbaihi, basi na avae nguo zake mbili, akikusudia sallallahu alaihi wasallam nguo ya chini na nguo ya juu. Naam, akikusudia nguo ya chini na nguo ya juu, si kuvaa nguo ya chini peke yake. Naam, kisha akasema fa inna Allaha ahaqu man yutazayyanu lahu, kwani Mwenyezi Mungu hakika ndiye mbora na ndiye mwenye haki zaidi kujipambiwa, ndiye mbora zaidi na ndiye mwenye haki zaidi watu wajipambe kwa ajili yake. Naam, kwa hivyo ndugu yangu Muislam, twatakiwa sisi kujipamba Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi tunapoielekea misikiti ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si vinginevyo ni kwa ajili ya kutekeleza ibada hii ya swala. Ndugu yangu Muislam, sehemu nyingine ambayo wameitaja kwamba iwe ni yenye kustiriwa na ni pambo pia katika mapambo ya swala ni mtu kustiri na kufinika kichwa chake. Na hii si jambo ambalo ni la lazima, lakini ni katika makamilisho ya pambo la mtu katika swala, ni katika ukamilifu wa pambo la mtu katika swala kufinika kichwa chake. Naam, hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wema waliotangulia. Naam, mtu kufinika kichwa chake wakati anapoielekea sala. Haijasemwa kwamba kichwa ni uchi, na wala haijasemwa ya kwamba kutostiri kichwa wakati wa kuingia kwenye swala kunafanya swala kubatilika na kutoswihi. Haijasemwa hivyo, lakini hii ni katika nini? Ni katika ukamilifu wa pambo la mtu katika swala. Ndugu yangu Muislamu, na ujue ya kwamba hili ni pambo zuri, ni jambo zuri na ni ukamilifu wa pambo mtu anapoielekea swala. Wallahi ujue kwamba hili ni jambo zuri na ni kweli ni ukamilifu. Lau shekhe siku moja atatokea hapa msikitini wakati wa swala alafu awe amesahau kofia, watu wote watamshangaa. Kwa nini watu wamshangae? Na wallahi wenye kutamka wanaweza wakamtamkia kwamba leo umeifya. Sisi tunaita kuifya Kiswahili. Naam, kwamba leo shekhe umeifya. Kuifya ni kinyume cha kupendeza, kwamba shekhe leo hukupendeza. Naam, watu watamwambia hukupendeza shekhe. Wewe utamuuliza shekhe, yameanzaje leo, inkuaje? Naam, kwa sababu ni ukamilifu wa pambo la mtu. Licha ya kuwa kuna mwingine amezoeleka hivyo, watu wamemzoea hivyo, na yeye mwenyewe pia amezoea hivyo kutovaa kofia kila wakati, lakini wallahi ukamilifu wa pambo la Muislamu, hasa anapoingia katika ibada ya sala, anapoelekea katika nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu, basi ni kufinika kichwa chake, ni kufinika kichwa chake. Miongoni mwa hali za kupendeza na hali mzuri wakati mtu anapoikabili ibada ya swala, anapoelekea msikitini, ametaja ashaikhu hapa kwamba ni mtu anapoingia kwenye ibada hii asiwe ni mwenye kufinika mdomo wake, asiwe ni mwenye kufinika mdomo wake. Leo kumekuja haya majanga ambayo yamefanya watu kuhimizwa, naam, bali kuamrishwa katika nyakati zingine na katika sehemu zingine, watu kuamrishwa ya kwamba ni wajibu watu kufinika midomo na pua kwa kuvaa maski. Naam, hili ni jambo takriban limekuwa ni baa la kiulimwengu mzima. Naam, lakini mtu anapoingia katika swala huwa haipendezi. Si kwamba ni jambo la haribu swala, lakini ni jambo ambalo halipendezi Muislamu kuingia katika swala akiwa amefinika mdomo wake. Naam, Allahumma labda kama ipo dharura kweli ya maradhi, dharura ya maradhi ni kweli imehakikishwa kwamba maradhi yapo na maradhi haya yamehakikishwa kikweli kwamba ni maradhi yanaambukiza, hii itakuwa ni dharura. Lakini endapo dharura hii haipo, basi ni jambo ambalo halipendezi, bali ni jambo la chukiza, ni jambo ambalo ni makuruhu, la chukiza katika Uislamu mtu kuswali hali ya kuwa amefinika nini? Amefinika mdomo wake. Naam. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu apokea anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an yughatiya rajulu fahu. Naam, kwamba amekataza Mtume za sallam kwamba asifinike mtu kinywa chake, asifinike mtu kinywa chake. Kwa hivyo hii imetaja kufinika, sawa ni kwa maski, sawa amekuwa amevaa ridaa ile, amevaa kashda ile akaizungusha akafinika kinywa chake, jinsi yoyote ile, aina yoyote ya kufinika kinywa ni jambo ambalo limekatazwa katika swala, na katazo hili ni katazo la chukizo kama tulivyotaja kwamba ni makuruhu, wala si kwamba linabatilisha swala mtu akifinika kinywa chake. Naam. Kisha wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wametofautiana wakisema katika jambo la kufinika pua. Maanake hadithi imetaja kufinika kinywa, na je kufinika pua? Hapa wakatofautiana, wengine wakasema hapana, hadithi imetaja kinywa peke yake, inaonesha ya kwamba jambo la kufinika Pua ni jambo ambalo liko free, mtu akitaka anafinika, asipotaka anaacha. Naam. Na baadhi ya wanazuoni wakasema hapana, ikiwa kimetajwa kinywa, naam, basi ni aula kufinika pua. Ikiwa imekatazwa kufinika kinywa, basi ni aula, naam, kukatazwa mtu kufinika pua yake, naam, wakati wa nini? Wakati wa kuswali. Naam, kwa sababu pua ni moja katika sehemu ambazo zatakiwa kubashiri kwenye mswala wakati wa kuswali. Pua ni sehemu moja ambayo ni wajibu mtu anapokwenda kusujudu iguse kwenye mswala. Naam, ni moja katika sehemu ambazo ni wajibu, ambazo ni wajibu. Isipogusa pua yake mtu kwenye mswala, inakuwa sijida yake haijakamilika, na kwa kutokamilika sijida yake itakuwa swala yake ina matatizo, itakuwa swala yake haijakamilika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hawa wakasema kwamba pua ni aula zaidi mtu kukatazwa kuifinika wakati anapoelekea katika ibada ya swala. Na pia wakataja kwamba mara nyingi mtu anapofinika mdomo, mara nyingi huwa na pua inaingia ndani, mara nyingi na pua huwa inaingia ndani. Masala haya ameyanakish na kuzitaja hoja za pande zote. Naam, Sheikh Mashhur bin al-Hasan katika kitabu chake Al-Qaulul Mubin ameyanakish mambo haya kwa upana na urefu. Naam, almuhimu, Muislamu haifai kufinika pua yake na mdomo wake wakati anapokwenda kuingia katika ibada ya sala, ila kutakapokuwa kuna dharura ya kufanya hivyo, kama tulivyotaja dharura ya maradhi yanayotajwa katika ulimwengu wa sasa, endapo yamehakikishwa na madaktari wenye kuaminika ya kwamba maradhi haya ni kweli yapo na maradhi haya kweli ni miongoni mwa maradhi yanayoambukiza alivyoyajalia na kuyaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni moja katika yale ambayo ameyataja katika husnul hay'a. Katika husnul hay'a ni mtu kuwa uso wake uko wazi, asifinike nini? Asifinike mdomo wake, kinywa chake wala pua yake. Naam. Na miongoni mwa dharura za kufanya hivyo ni wakati mtu anapopatwa na tathaubu, kwenda miayo. Mtu anapojiwa na kwenda miayo akiwa ndani ya swala, basi pale hii ni dharura, naam, kwa mafunzo ya Mtume sallam kwamba awe ni mwenye kufunika kichwa chake, ima kwa mkono ama kwa nguo yake. Naam, ima kwa mkono au kwa nguo yake, azuie miayo yake, asiwe ni mwenye kunguruma kama vile wanavyounguruma wengine, kwamba ile awe ni mwenye kuzuia ima kwa mkono au kwa nguo yake. Hii ni moja katika dharura ambazo zamruhusu Muislamu kufinika kinywa chake akiwa ndani ya swala. Na jambo lingine ambalo lafungamana na husnul hay'a, hali mzuri wakati wa kukabili misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya swala, al-ihtimam bitibi raiha, ni kutilia umuhimu harufu mzuri, kutilia umuhimu harufu mzuri. Muislamu awe ni mwenye kujitia manukato, naam, awe ni mwenye, naam, kujifukiza hata udi wakati wa kwenda kuswali kwenye mwili wake, kwenye mavazi yake, yani awe na harufu mzuri wakati wa kwenda kuswali. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, alikataza mtu ya kwamba atakapokula kitunguu thumu akakitafuna kibichi, hasa kibichi, basi asiwe ni mwenye kuhudhuria swala pamoja na Waislamu msikitini, asiwe ni mwenye kuhudhuria swala pamoja na Waislamu msikitini. Asema Mtume sallam katika hadithi aliyopokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, naam, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, man akala hadhihi shajara yuridu thum, naam, kwamba atakayekula mmea huo, asema mpokezi wa hadithi, akikusudia thum, akikusudia kitunguu thumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akala hadhihi shajara, atakayekula mti huo, fala yaghshana, basi asitangamane nasi, asichanganyike na sisi, fi masajidina, kwenye misikiti yetu. Naam, kwenye misikiti yetu. Kwa hivyo hapa imekuja jamu kwamba masajidina, misikiti yetu. Kwa ni msikiti wowote katika ulimwengu, wala haikuwa ni msikiti wa Mtume peke yake ulioko Madina sallallahu alaihi wasallam, lakini ni msikiti wowote duniani. Mtu akiula mti huu basi hafai kutangamana na Waislamu katika msikiti mpaka atoe kwenye kinywa chake harufu ya mmea huu aliyoula. Naam, katika riwaya Mtume alisema kwamba fala yaqrabanna masjidana, Asiusogelee kabisa msikiti wetu, asiusogelee kabisa msikiti wetu. Akasema fa innal malaikata tataadha bima yataadha minhu banu Adam, kwani malaika wa Mwenyezi Mungu ambao ni wenye kuhudhuria misikiti, naam, malaika wa Mwenyezi Mungu huwa wanaudhika, wanakereka na kila linalomkera mwanadamu na kumuudhi. Kwa harufu hii ya thumu ambayo umkera mwanadamu anapoisikia kwenye kinywa cha mwenziwe, inamuudhi akiipata kutoka kwenye kinywa cha mwingine, basi vile vile malaika wa Allah inawakera harufu hii na inakuwa ni yenye kuwaudhi inapowapata kutoka kwenye kinywa cha mtu. Kwa hii Mtume sallam katika riwaya hii akataja illa ya kwamba illa na sababu ya mtu kukatazwa kusogelea msikiti na kuchanganyikana na Waislamu katika msikiti wakati wa swala, illa akataja ya kwamba harufu yake inawaudhi malaika na kuwakera malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshiria pia ya kwamba harufu hii inapotoka kwenye kinywa cha mtu huwa inamkera mtu mwingine na mwanadamu mwingine, kadiman wa hadithan, ni tangu zamani na hata leo ili lipo ya kwamba mtu akitafuna kitunguu thumu, basi harufu itakayotoka kwenye kinywa chake ya kitunguu kile, naam, itakuwa inamkera na kumuudhi mwingine. Naam, kulingana na huu muda insha Allahu taala tutakomea hapa na tutakuwa ni wenye kuendelea na haya yanayofungamana na ibada tukufu, ibada kubwa ya swala insha Allahu taala. Na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie mema tunayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atudumishe tuwe ni wenye kuyafanya mema haya mpaka mwisho wa pumzi zetu. Allah atamuomba atusamee madhambi yetu, awasamehe na kila Muislamu aliyetangulia mbele za haki. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Ramadhani yetu hii iwe ni sababu ya sisi kupata rehma zake, iwe ni sababu ya sisi kupata msamaha wake, iwe ni sababu ya sisi kuachwa huru na moto. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba rahmana ad-dunya wal akhirah ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram ya dhal jalali wal ikram. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.